Mtakatifu Brigita alizaliwa katika familia ya kifalme nchini Sweden. Alipokuwa na miaka 7 alianza kupata maono ya kiroho kuhusu mateso ya Yesu Kristo, jambo lililomgusa sana moyo na kumwongoza katika maisha ya sala na toba. Ingawa alikuwa mama na mke, Brigita aliendelea kudumisha maisha ya ibada na kumuhimiza mumewe kuishi kwa utakatifu. Baada ya mume kufariki, Brigita alianzisha shirika la kitawa la wadada wa Mtakatifu Mwokozi, Brigittines, lililoeneza upendo, toba na huduma kwa maskini. Alipokea maono mengi kutoka kwa Yesu na Bikira Maria, na maandishi yake yaliandikwa katika kitabu maarufu Ufunuo wa Mtakatifu Brigita. Maono haya yalihimiza toba, huruma ya Mungu na maisha ya utakatifu. Leo Mtakatifu Brigita anakumbukwa kama mama wa kiroho, mwandishi wa kiufunuo na mfuasi mwaminifu wa Kristo.